Inamrudisha duniani. Simu wanayokupigia simu, sio kwamba anakupigia simu kukupa maisha ya furaha ya milele, bali ni kukuzika kwenye mauti. Mtu amekupigia simu anakuambia nitaleta kitu changu jioni usiku, ukipokee, tukiuza kitu hicho tutagawana hela. Hiyo simu aliyokupigia imekupa maisha mazuri? Wakiwakamata hicho kitu si ni jela? Je, aliyekiiba mkakiuza mkagawana fedha, siku ya hukumu sotaenda motoni? Mtu akakupigia simu akasema kwamba mimi ninataka tufanye uzinzi. Hiyo simu ni furaha kwako au ni shida? Haleluya! Simu hizi na zenyewe zina ni mizigo. Chunguza simu yako ulionayo, inakubebesha mizigo au hapana? Njoni nyinyi msumbukao na kulemewa mizigo, nami nitawapumzisha. Jitie nira yangu mkajifunze kwangu, mimi niliye mpole na mnyenyekevu wa moyo, mtapata raha nafsini mwenu. Tunapojifunza kwa Yesu, Yesu hakuiba, Yesu hakuzini, Yesu hakuongea na mtu, Yesu hakutukana mtu, Yesu hakudharau mtu, Yesu hakuiba, yaani Yesu hakufanya dhambi yoyote. Tujifunze kwa Yesu, tujifunze kwa nani?
Kwa Yesu.
Tujifunze kwa nani?
Kwa Yesu.
Biblia ipo, ndiyo mwongozo wa mtakatifu, na Mungu akubariki.
Amina.